Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.
Maombi ya Paulo kwa watu wake. Efeso 1:18-19. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminiayo jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Haya yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa watu wake wa kanisa la Waefeso, jinsi alivyokuwa akiomba kwamba kanisa, Mungu awasaidie, macho ya mioyo yao yatiwe nuru, waone jinsi Mungu alivyo na utukufu mwingi. Lakini pia kitu cha msingi anachokisema kwamba waone jinsi ambavyo kuna ubora wa ukuu wa uweza wake. Maana yake zipo nguvu kubwa ndani ya ukuu wa uweza wake. Naam, mimi niseme kabisa nikukaribishe wewe ndugu unayenisikiliza katika kipindi ukipendacho, kipindi cha dakika 30 za hatima yako, kipindi kinachokujia kila Jumatano usiku saa 3 na robo mpaka saa 3 na dakika ile 45. Lakini pia nikwambie tena kitu kingine kizuri sana cha ajabu ni kwamba kipindi hiki kinakurudia tena siku ya Ijumaa kuanzia ile mida ya saa 5 na nusu asubuhi mpaka saa 6 kamili. Niseme kabisa Mungu akubariki wewe ambaye unanifuatilia. Lakini pia niseme zaidi, Mungu akubariki wewe ambaye unatuma meseji kwamba umempokea Yesu katika kipindi hiki. Lakini pia niseme Mungu akuinue zaidi wewe ambaye unanitumia meseji ya kwamba Mungu amekutendea mambo makubwa kupitia masomo haya. Ndani ya wiki iliyopita nilipokea meseji nyingi. Nilipokea meseji kwa watu ambao wamempokea Yesu. Najua mbinguni ni furaha na ni shangwe. Na mimi nikwambie, nakupa hongera wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu kupitia kipindi hiki cha dakika 30 za hatima yako. Na nikupe wewe hongera ambaye umeamua kubadilisha mfumo wako wa kutazama, umeamua kubadilisha mfumo wako wa kuangalia mambo. Sasa unaanza kuangalia ukuu wa Mungu, jinsi ambavyo unafanya kazi na jinsi Mungu anavyotenda mambo makuu ya ajabu. Niseme kabisa Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Basi kwa wewe ambaye ukuwepo wiki iliyopita, nilikuwa na somo ambalo na leo nitaendelea nalo. Basi niseme kwa haraka haraka niweze kutoa muhtasari mfupi kabisa kwa wewe ambaye ukuwepo uweze kujua nimeanzia wapi. Wiki iliyopita nilikuwa na somo ambalo linasema nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Nilitaja vitu vipengele vichache na nilikuwa na mstari unaobeba somo langu tangu wiki iliyopita kutoka katika kile kitabu cha Isaya 40:25 mpaka 26. Kitabu cha Isaya 40:25 mpaka 26. Biblia inasema wazi ya kwamba mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu, inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja asiyekuwepo mahali pake. Niseme tena, narudia mstari wa 26, inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziite zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Haya yalikuwa ni maneno aliyoyatamka Isaya akiwa katika roho, akawa anawaambia wale watumishi wa Mungu ya kwamba mtamfananisha yeye na nani basi Mungu aliye hai, aliye mtakatifu? Yeye alinganishwi na jambo lolote. Haijalishi unapitia mambo gani, mambo yako mazito au kama ni hasara au ni losi, huwezi kufananisha mambo yako na jina la Mungu aliye hai. Hauwezi kufananisha mambo yako na ukuu wake. Ndio maana anasema inueni basi mkaanze macho yenu, mwanze kuona jinsi ambavyo ukuu wa Mungu ulivyo na nguvu zake zilivyo na jinsi anavyofanya kazi. Ndio maana nataka nikwambie, wiki iliyopita nilianza kuzungumza ipo nguvu. Ukianza kuangalia ukuu wa Mungu Katika shida yako ipo nguvu. Ukianza kuangalia ukuu wa Mungu katika matatizo yako ipo nguvu. Ukianza kuangalia ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yako na ipo nguvu. Ukianza kuangalia ukuu wa Mungu katika vita unayoipitia ipo nguvu, maana hatima ni safari tulizonazo za maisha ya kila siku. Naam, hakuna namna tunaweza kusema hatima ni kitu kingine isipokuwa hatima ni jumla ya matukio tunayokutana nayo siku zetu za maisha yetu tukiwa duniani, lakini pia siku za maisha yetu baada ya kuwepo hapa duniani. Bado Mungu anatupenda sana. Biblia inasema katika Yeremia ile 1:5 anasema kabla ya kuumba misingi ya dunia Mungu alitujua na akatutakasa tukiwa tumboni mwa mama yetu, lakini pia ametuweka tuwe watu fulani katika dunia hii. Naam, ametuweka kung'oa vile visivyo bora, tupande mbegu njema kama ambavyo alimwambia Yeremia. Nami niseme kabisa katika hatima ulionayo kuna vitu Mungu amekusudia kufanya juu yako, lakini utakutana na vitu vingi, kuna hasara, utakutana na vitu vingi, kuna kupata shida na kuchoka, kuna kuumizwa na kuteseka. Lakini nataka nikwambie macho yako yatiwe nuru, upate kuona jinsi Mungu alivyo, utukufu wake ulivyo katika heshima na mamlaka. Nami ninakuombea kabisa macho yako unayenisikiliza yatiwe nuru, macho ya mioyo yako yatiwe nuru, uanze kuona ukuu wa Mungu katika kazi yako. Yamkini unaona uchache, lakini unapoendelea kuona ukuu wa Mungu kuna nguvu ipo ndani. Ndio maana nasema inueni macho yenu basi muanze kuona. Yaani maana yake badilisha mfumo wenu wa mtazamo, lakini pia sio mtazamo wa kawaida, lakini ni mtazamo ulio katika roho. Tofauti ya masomo ya hatima katika eneo lingine na hatima katika kipindi hiki tofauti, nataka nikwambie tunajifunza hatima katika namna ya roho na jinsi ambavyo Mungu anaweza kucontrol maisha ya mtu kupitia roho. Tunajua sana kuna mambo ya elimu, tunajua sana kuna mambo ya bidii, tunajua sana kuna mambo ya utulivu na nini, lakini hasa neno hatima limekaa katika mfumo fulani, unaweza ukazani ni kitu cha kawaida, lakini hatima imekaa katika mfumo wa kiroho zaidi, kwa sababu Biblia inasema katika Yeremia hiyo 1:5 kwamba kabla ya kuwepo wewe nalikujua, kabla misingi ya kuwepo hapa duniani ulijulikana na ulitengenezwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe umetengenezwa na Mungu alikujua, umetengenezwa katika mfumo wa ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema inua macho yako ya moyo yatiwe nuru zaidi, uanze kuona jinsi utukufu wake ulivyo na jinsi ukuu wake ulivyo. Nami niseme kabisa macho yako yatiwe nuru, lakini niseme kabisa Bwana akusaidie, Bwana akuvushe, Bwana akuinue, Bwana akutendee mema katika jina lake takatifu. Nami ninaomba na ninakuombea usiache kukata tamaa na kuendelea kukata tamaa na kuumizwa kwa sababu umechoka na ukaamua kuacha hiyo biashara na kuamua kabisa usema bora nife kwa sababu ugonjwa huu umeshindikana na nilisikia habari. Lakini nataka kuambia kama Paulo anavyoomba kwamba macho ya watu wa Efeso yatiwe nuru, akasema basi inueni macho yenu, lakini pia muone ukuu wake ulivyo. Basi niseme kabisa Bwana akuwezeshe, anza kuona ukuu wake na utaanza kuona vitu vya tofauti. Wiki iliyopita nilisema kabisa ukuu wa Mungu katika hatima yako utakusaidia mambo machache yafuatayo. Nitasema haraka haraka kwa sababu tuna kipindi pia cha leo. Unakusaidia jambo la kwanza, unapotazama ukuu wa Mungu katika vita au katika shida unayoipitia, kuna vitu vitatu vya msingi. Kitu cha kwanza, itakusaidia kushinda kabla ya vita. Kwa nini? Unapoanza kuingia katika vita, nataka nikwambie, weka namna yoyote, inua macho yako ya kiroho, muombe Mungu akusaidie ufunguliwe macho ya kiroho, macho yako yatiwe nuru, uanze kuona jinsi Mungu alivyo mkubwa katika hiyo vita. Kama ambavyo tuliona hiyo hiyo wiki iliyopita, tuliona kitu cha tofauti katika case study yetu ambayo tulimuona Elisha pamoja na yule mfanyakazi wake, yule mtumishi wake, kwamba majeshi yalizingira ile nyumba aliyopokuwemo Elisha na yule mtumishi wake. Na yule mtumishi wake alipotoka nje akakuta majeshi yamezunguka wakitaka kumwangamiza huyu mtumishi pamoja na Elisha. Unajua ni kwa nini? Katika kitabu kile ambacho nilisema wiki iliyopita, ile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 8 mpaka 23, ambao nilisema habari za huyu Elisha. Alikuwa ni nabii wa Mungu na alikuwa akitoa siri kwa Israeli juu ya vita ambayo Israeli akitaka kupigana na Shamu au Shamu akipanga vita kupigana na Israeli. Siri zilikuwa zinatoka katika ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa akisema na Elisha kwamba wao watu wamejipanga kwa namna gani. Basi Elisha alikuwa akimwambia siku zote mfalme wa Israeli, kwa hiyo wanajipanga jinsi ya kupambana, na hatimaye vita ilikuwa inaonekana ni ushindi kwa Israeli. Wakawa wanajiuliza watu wa Shamu, kwa nini tukipigana na Israeli kila saa tunapigwa? Wakaambiwa yupo mtu mmoja anaitwa Elisha. Sasa tunafanyaje?
Tunamsikia yuko kwenye wilaya moja ya Dothani karibia na Samaria. Twende huko huko tukamwangamize. Walipofika kwenye nyumba wakaizingira, na huyu kijana alipotoka anaangalia nje akasema, Mungu wangu tumekufa, maana yake twafiri au tumeondolewa. Aliporudi ndani akamwambia Elisha, ho, tumekwisha. Yapo majeshi ya mfalme wa Shamu yamezingira na hapa najua wanataka kulipa kisasi. Oh, Elisha akaona hatari wala astuki, akamwambia, sikiliza, walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Akashituka, kuna nini? Akasema, wacha niombe. Akaomba kwamba Mungu msaidie mtu huyu, afunguliwe macho yake yatiwe nuru, aanze kuona ukuu wako. Sasa sikiliza, wakati anaomba yale maombi, unaona kabisa akaanza kuona majeshi ya mbinguni ya moto, akaanza kuona vitu vya tofauti vikizingira katika anga. Akasema, ah, kumbe tuna majeshi ya kutosha. Wakarelax. Nataka nikwambie ile vita wakashinda. Nataka nikwambie haya mambo sio ya kawaida. Nataka nikuombee pia na wewe macho yako yatiwe nuru, uanze kuona vitu vikubwa, uanze kuona vitu vikubwa hata kama una vitu vichache, uanze kuona wingi hata kama unayo machache, uanze kuona kupona hata kama unao ugonjwa, uanze kuona kuendelea mbele hata kama umesikia huwezi tena, uanze kuendelea kufanya huduma hata kama unaona umeshindwa, hauwezi kuendelea na huduma. Na Mungu ni mwaminifu sana, atakuvusha kabisa. Na nikasema pointi nyingine ya pili kwamba unapotazama ukuu wa Mungu katika hatima yako kuna vitu vinatokea. Nikasema ukiangalia ukuu wako, ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yako, unakuwa na nguvu ya uvumilivu na utulivu wa kuendelea mbele. Najua kabisa hatima ni safari. Nikasema safari yoyote utakutana na kuumizwa, utakutana na kuchoka, utakutana na kushindwa na kuendelea mbele, maneno yatakuumiza, utakutana na vita mbalimbali, lakini hauwezi kuvumilia isipokuwa umeanza kumtazama Mungu. Na kielelezo chetu ni Yesu Kristo mwenyewe aliyemtazama Mungu akiwa anateseka msalabani. Alipigwa, aliumizwa, aligaragazwa pale chini, alipigwa viboko na mijeledi ya kutosha karibia 39. Lakini pia niseme kabisa, aliumizwa, alitukanwa matusi ya kutosha, lakini alikuwa akimtazama Mungu na ukuu wake. Aliangalia jinsi mbingu ilivyo, aliangalia jinsi wito wake wa ndani, ameitwa kutukomboa sisi. Nataka nikwambie, ukianza kutazama ukuu wa Mungu katika shida yako, ukianza kutazama ukuu wa Mungu katika mambo unayoyapitia, ukianza kutazama ukuu wa Mungu katika kukosa kwako, Mungu aliye hai atabadilisha hiyo vita iliyo ngumu, itakuwa rahisi kabisa na itakuwa nyepesi. Yamkini watu wakasema hii vita huwezi, lakini nataka ubadilishe mfumo wako. Anza mfumo wako wa kuomba, anza kuomba Mungu afungue macho yako ya nyama, uanze kuona jinsi ulivyo ukuu wa Mungu ndani ya vita hiyo na jinsi ambavyo ameandaa mambo makubwa kukuweka katika mambo ya ajabu, kukupeleka mbele. Jambo lingine la tatu la mwisho ambalo nilisema wiki iliyopita, nikasema unapoanza kuangalia ukuu wa Mungu katika shida yako, inasababisha kuziteka baraka ambazo ziko ndani ya adui. Kila adui ambao anakuja kwako, yeye mwenyewe ni mwanadamu na Mungu ameweka baraka ndani yake. Kila mwanadamu yoyote anamjua Mungu, amjui Mungu, anazo baraka za Mungu. Mungu ameachilia baraka kwa sababu amepuruzia pumzi iliyo hai ndani yake. Zipo baraka ndani yake. Kwa hiyo una uwezo wa kuziteka baraka za adui yako kwa kuanza kutazama ukuu wa Mungu katika vita unayopitia, au kwa kuanza kutazama ukuu wa Mungu katika hali unayopitia. Nataka nikwambie, mnakumbuka katika kile kitabu kile cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 unasema Yusufu akafika sehemu akakiri akasema, bali walikusudia mabaya juu ya maisha yangu, lakini Mungu aliyabadilisha yale mabaya kuwa mema. Kwa nini nasema hivyo? Zipo baraka ambazo Mungu amezikusudia kupitia maadui unaokutana nao. Kila adui unayokutana naye si lazima uanze kumsema, si lazima uanze kulia. Anza kuona ukuu wa Mungu kupitia adui huyo. Mungu atabadilisha yale mambo aliyoyakusudia mabaya yawe mema na zitakuwa baraka kwako kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Basi nikasema nilitoa case study ya yule Elisha katika Wafalme wa Pili, ile sura ya 6 8 mpaka 23. Tulisoma na nimeshaielezea. Sasa nirudi kabisa kabisa kwenye meza yangu ya somo ambalo linaendelea sehemu ya pili, kwamba nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Mungu ni mwaminifu. Nataka tuendelee kabisa, na leo nataka nizungumze vitu vichache. Ukiangalia neno ukuu wa Mungu katika Biblia umetamkwa katika majina mbalimbali, lakini hasa ukienda katika Biblia ya Kiingereza utagundua vitu vya tofauti. Biblia ya Kiingereza imetaja maneno tofauti tofauti ikiwa inamaanisha ukuu wa Mungu. Imetaja neno la kwanza ambalo limejitokeza mara nyingi sana inaitwa greatness, greatness. Hasa ukisoma katika Biblia ya Kiingereza King James Version utaona kabisa greatness imejitokeza mara nyingi sana, ikiwa inamaanisha ni ukuu au nguvu au heshima. Sana sana ni heshima yenye nguvu. Unajua mtu anaweza akawa na heshima ya kuitwa baba lakini asiwe na nguvu ya kuwa baba. Mwingine anaweza akawa na heshima ya kuitwa mama lakini asiwe na nguvu ya kuwa Mama, hii inayomaanisha hapa ni nguvu iliyo inayoambatana na heshima, lakini pia mtu anaweza akawa ana heshima ya kuitwa kiongozi fulani, lakini asiwe na nguvu ya kuwa kiongozi. Wanaosimamia ile nafasi yake ni watu wengine. Au mtu anaweza akawa na heshima ya kuitwa mchungaji, lakini asiwe na nguvu ya kuwa mchungaji. Mwingine anaweza akawa na nguvu ya kuwa meya wa mji, lakini asiwe na heshima. Kwa kuna vitu viwili tofauti hapo, heshima na nguvu. Lakini hapa anaposema greatness, maana yake ni ukuu wenye heshima ndani au nguvu yenye heshima ndani. Neno lingine ambalo limejitokeza sana katika Biblia likiwa linamaanisha ukuu wa Mungu ni excellent greatness. Imejitokeza hata ukisoma katika ile Zaburi ya 150 mstari wa 2 kwamba excellent greatness maana yake ubora, yani excellent ni ubora ulio wa juu wenye ukuu. Excellence. Tukisema excellence tunasema ubora, au kwa lugha ya mambo ya viwango tunaita standard of greatness. Tuseme standard of quality, tuseme katika hali fulani. Tukisema excellent product, yani ni kitu ambacho kimepimwa, kimegundulika kwamba kimefika 100% ya ubora. Kwa hiyo tunapoendelea kusema kwamba haya maneno yanatumika mengi yakiwa yana maana tofauti tofauti. Lakini pia neno ambalo limetumika sana likimaanisha ukuu wa Mungu katika Biblia ya Kiingereza ni mighty hand, maana yake mkono wenye nguvu. Ndio maana utakutana kitabu cha Hezekia imetaja sana hili neno mighty hand, mighty hand, kwamba kwa mkono wa nguvu za Bwana ukanipeleka mahali fulani, ukanipeleka mahali fulani, kwa mkono wa nguvu za Mungu ukawakomboa wana wa Israeli kwa mkono wa nguvu, mighty hand. Kwa hiyo mkono wenye nguvu. Kwa hiyo hili neno limetumika sana. Lakini neno nyingine ambalo limetumika ni majesty, maana yake ukuu. Na mara nyingi limetumika unapotaja, unaposifia jina la Mungu katika kiti cha enzi, majesty, majesty, majesty. Kwa hiyo limetumika sana. Lakini neno lingine ambalo niseme ni la mwisho limetumika sana likiwa linamaanisha ukuu wa Mungu ni excellence, excellence, excellence. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yana maana excellence. Yaani mfano mtu akikwambia ufanye vizuri in excellence, maana yake anataka ufike umiti ile quality au umiti zile standard au ule ubora ambao unahitajika. Na Mungu ni mwaminifu sana, anataka akuvushe, akupeleke mbali. Sasa leo ninataka nizungumze vitu vichache. Kuna jinsi ambao Mungu anaweza akakusaidia unapoendelea kuutazama ukuu wake katika hatima yako. Lakini tunafanyaje jinsi ya kujua na jinsi inaweza kukusaidia wewe kujua nguvu iliyoko kwenye ukuu wake? Jinsi gani inaweza ikakusaidia? Vitu gani tufanye? Which exercise? Kuna majaribio gani tufanye au kuna kitu gani tufanye ili tuanze kujua ipo nguvu katika ukuu wake? Vitu gani? Cha kwanza kumsifia yeye aliye na ukuu. Cha kwanza, namba 1. Vitu gani tufanye ili tujue ukuu wa Mungu? Cha kwanza, anza kusifia ukuu wa Mungu. Kama unapitia tatizo lolote, anza kusifia ukuu wa Mungu. Ninajua jambo lako ni zito sana, watu wanasema hautapenya, lakini nakwambia anza kusifia ukuu wa Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kama ni mazoezi nakupa au ni homework, anza sasa leo kusifia ukuu wa Mungu. Ukisoma vizuri katika ile Zaburi ya 143, 145 mstari wa 3, Biblia inasema Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inaweza ikakuelezea vizuri, inasema great is the Lord and greatly to be praised and his greatness is unsearchable. Maana yake yani ukuu wake hautambulikani, maana yake haupimiki katika mizani ukaonekana una viwango ambavyo vinalingana na ile mizani. Maana yake ukuu wake umezidi hata kupimwa. Yani mfano tunaposema kwamba tunapima kitu hiki katika kifaa fulani, maana yake hata ukuu wa Mungu hakuna kifaa ambacho kinaweza kikapima utukufu wa Mungu, hakipo. Na hicho kifaa hakipatikani hadi leo kinachoweza kupima utukufu wa Mungu au kinachoweza kupima ukuu wa Mungu. Kwa hiyo niseme kabisa, hili ni jambo la kwanza ukilifanyia zoezi, kwamba kumsifia yeye mwenye ukuu ambaye ndio Mungu mwenyewe. Ukianza kumsifia katika jambo lako, jaribu lako, furaha yako, haijalishi, sio lazima iwe ni matatizo, hata furaha, anza kulisifia jina la Mungu, anza kusifia ukuu wa Mungu, anza kusifia uumbaji wake, anza kusifia. Yamkini unapitia changamoto, maombi yako ni kulalamika, maombi yako ni kuchoka. Na hii ni moja ya mbinu ambayo inaweza kukusaidia sana kujua ukuu wa Mungu na kuijua nguvu iliyoko ndani ya ukuu wake. Anza kulisifia jina la Bwana. Lakini pia hiyo Zaburi ya 152 inasema, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Maana yake kuna wingi wa ukuu wake. Maana yake hauelezeki. Daudi anasema hauelezeki, kwa kadri ya wingi wa ukuu wake msifuni, kwa matendo yake msifuni. Yaani maana yake hakuna limiti, hakuna kikomo cha kuonyesha unaweza ukasifu. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu sana. Utapopitia changamoto unayopitia, anza kufanya hayo majaribio, fanya exercise, nakupa homework. Anza kumsifia Mungu, anza kumtukuza Mungu. Unayo biashara umeanza, watu wanasema hautaweza, anza kumsifia Mungu katika biashara yako. Mungu ni mwaminifu sana, atakuvusha. Utashangaa ile vita iliyo mbele yako ngumu ni nyepesi. Utashangaa maadui wanatuma kitu kwako kwa ajili ya kuharibia, kinabadilishwa kuwa baraka kama kwa Yusufu. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha. Na leo nataka nikwambie, ukianza kubadilisha huo mfumo, na kama ambavyo Paulo anaombea kanisa la Efeso waweze kuona jinsi ukuu wa Mungu uliopo ndani ya nguvu zake kulingana na tumaini iliyo ndani ya mioyo ya watu wake. Kwa hiyo nami nakuombea Bwana akusaidie, anza kuona ukuu wake. Lakini unafanyaje? Anza kulisifu jina la Mungu, anza kusifu uumbaji wake, anza kusifu chochote kinachoendana na Mungu, anza kusifia Mungu, naona jinsi ulivyoniumba kwa namna ya ajabu, sijapata mke, sijapata mme. Anza kusifia. Watu wanasema sitaoa, anza kusifu kwamba Mungu, najua sijaoa lakini utanipa. Wewe ndio umeniweka duniani, hakuna ambaye anaweza kuzuia hatima yangu, maana wewe ndio umeweka hatima yangu. Hayupo anaweza kufunga hatima yangu, hakuna anaweza kuweka mwisho wangu, wewe ndio una uwezo wa kuweka mwisho. Na umesema nisiogope awezaye kuua mwili, bali ni kuogope wewe uwezaye kuua mwili na roho. Unaona? Kwa hiyo Mungu amekuweka duniani, anza kusifu jina lake, anza kusifu ukuu wake. Hapo ndipo utaanza kuziona nguvu zilizoko ndani ya ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kitu kingine ambacho niseme cha pili, kwamba anza kusimulia kwa watu wengine mambo ambayo Mungu amekutendea. Anza, hili ni jambo la pili au ni jaribio au exercise ya pili ya kujua nguvu iliyoko ndani ya ukuu wa Mungu. Anza kusimulia, waeleze watu wengine habari za Mungu alivyokutendea. Mungu amekuponya, ulikuwa unapitia changamoto katika hatima yako ya maisha yako ya afya. Mungu amekuwezesha, ulikuwa huwezi kuuza kwa siku 500,000, milioni, sasa unauza. Ulikuwa unauza mwisho 80,000, sasa unauza milioni, milioni 2. Anza kuambia watu, jamani, njoo muone Mungu alivyo. Anza kuambia Mungu ni mkuu katika hatima tulizonazo. Najua tunasoma sana vitabu vya jinsi gani ya kufanikiwa, jinsi gani ya successful books na nini, jinsi ya kutoboza katika maisha, jinsi ya kupenya kwenye maisha, jinsi ya kutengeneza connection tunajua. Lakini nataka nikwambie, anza kusimulia ukuu wa Mungu katika watu unaokutana nao. Hapo ndipo utaanza kuziona nguvu za Mungu. Ipo siri ya kuona nguvu ya Mungu katika hatima yako. Anza sasa hivi moja. Anza, nataka nikwambie, anza na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Anza na Mungu atakupeleka mbali. Endelea, endelea, usichoke. Simulia watu. Ukiangalia katika ile kitabu cha Zaburi ya 145 mstari wa 6 unasema ya kwamba tazama huku nyuma liko tendo ambalo Mungu amefanya kwako. Soma katika hiyo 145 mstari wa 6. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Kwa tazama hayo mambo Mungu aliyokufanyia huko nyuma. Tendo ambalo Mungu amekutendea, tendo jema ambalo Mungu aliwahi kukutendea, waeleze wengine, waambie. Mfano Daudi anaeleza kwamba watu watataja matendo yako ya kutisha, lakini mimi nitausimulia ukuu wako. Kwani anasema nitausimulia? Nitawaambia watu habari jinsi Mungu ulivyonivusha, jinsi ambavyo uliniokoa kwa mkono wa yule Goliati, jinsi ulivyoniokoa kwa mkono wa Sauli, jinsi ulivyoniokoa. Daudi anasema hapa nitasimulia ukuu wa Mungu. Kwani anasema hivyo? Kwa sababu Mungu amempitisha mambo mengi, amemuona Bwana. Hata kama sasa hivi hawezi, lakini atamwambia kila anayekutana naye. Aliyechoka atamwambia endelea mbele, mimi nilikuwa nimechoka kama wewe, Mungu akanijia nikauona ukuu wake. Amina. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, Unataka hatima yako iende vizuri, anza kusimulia ukuu wa Mungu. Unaona masomo yako hayako sawa, soma kwa bidii, na utapoanza kutoka hatua moja, ulikuwa wa mwisho kati ya watoto 300, umefika sasa watoto 150. Anza kusema namshukuru Mungu, nilikuwa wa 300, niko 150, na utaona nguvu ya Mungu inaanza kuambatana na wewe, sio ya kawaida. Kuna saa tunatumia nguvu sana kwenye vitu vingi katika kutafuta, lakini nataka nikwambie kile kidogo ambacho Mungu amekufanyia au vile unaviona ni vidogo, simulia watu wengine, jamani nimemuona Bwana, jamani nimeanza kuona vitu vya tofauti. Mungu ni mkuu, Mungu ni wa kutisha sana. Jamani nilimuomba Mungu, nilikuwa siwezi kusoma vizuri, sasa ninasoma. Nilikuwa siwezi kufaulu katika masomo yangu, sasa ninafaulu. Nataka nikwambie chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako kwamba ufanye, ukiona hauwezi na sasa umeanza kuona ukuu wa Mungu, umevuka hatua, anza kusimulia wengine. Jamani, mimi nina afya, nimeona watu mahospitalini, nina afya. Anza kusimulia watu ukuu wa Mungu, utakosa chochote cha kusimulia ukuu wa Mungu. Na leo nataka nikwambie, tukifanya mazoezi haya tutapenya. Unajua tunatumia mbinu nyingi sana kuangalia jinsi ya kufanya vizuri katika maisha, lakini tuanze kufanya jambo hili. Chukua bidii yako, fanya biashara. Chukua bidii yako, fanya mradi. Chukua bidii yako, tafuta maarifa. Lakini hiki kitu usisahau, simulia watu matendo ya Mungu aliyoyafanya kwa ajili yako mpaka umefika hapo. Unaona huko katika hatua ndogo, kuna wengine hawana hata hiyo hatua. Sema Bwana nakushukuru kwa hichi kiduka kidogo ambacho ninacho, ni kikubwa. Mungu naamini ninaanza kuona ukuu wako katika duka hili. Mungu ni mwaminifu sana, atakuvusha sana sana sana. Kitu kingine cha tatu na cha mwisho, anza kumwomba Mungu atie nuru macho yako. Asa Paulo anavyosema, macho ya nyama, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ukisoma katika Efeso 1:18-19, yalikuwa ni maombi ya Paulo. Paulo anaomba kwamba jamani, kanisa la Waefeso, macho ya mioyo yenu naombea yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yajue utumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na macho yenu yatiwe nuru ili muone utajiri wa utukufu wake, jamani, wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Lakini jamani, ninawaombea kanisa, macho yenu yatie nuru, mwanze kuona ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu, muone tumaini lililoko ndani yenu, muone utendaji wa nguvu zake. Jamani, kuna nguvu ipo. Wengine wanasema hakuna nguvu ya Mungu. Fanya bidii katika biashara. Nataka nakwambia kuna vitu utakutana navyo, bidii yako haitakusaidia chochote. Kuna vitu utakutana navyo, hata uwezo wako wa fedha utagonga mwamba. Nataka nikwambie Mungu yuko kabisa kazini. Anza kufanya majaribio hayo matatu ili kujua nguvu ya Mungu kwenye ukuu wako. Cha kwanza, anza kumsifu yeye. Sifu kama ambavyo hiyo Zaburi ya 145:6 anavyosema, watu watayataja matendo yako makuu, lakini mimi Daudi nitasimulia ukuu wako. Anza kuambia watu habari, waambie watu jinsi Mungu alivyo, simulia habari zake. Kitu kingine, anza kumwomba Mungu, nifungue macho, nitiwe nuru, macho yangu yatiwe nuru, nianze kuona ukuu wake jinsi ulivyo, jinsi ambavyo mambo yanavyoenda na jinsi ambavyo Mungu anavyotenda. Jamkini hata macho ya nyama hajaona, lakini Mungu, fungua macho yangu yatiwe nuru, tia nuru yako nione ukuu wako katika biashara niliyoanzisha. Naongea na mtu mmoja ambaye ameanzisha jambo, anaanza kusikia moyoni mwake kukata tamaa. Naongea na mtu ambaye yuko kitandani, anahisi kesho atakufa. Naongea na mtu mmoja ambaye hatima yake anaona imefika mwisho. Naongea na mtu mmoja ambaye hatima ya shule yake imefika mwisho. Naongea na mtu mmoja ambaye hatima ya ndoa yake anaona imefika mwisho. Ni maombi yangu kuomba uone ukuu wa Mungu katika hatua alizokupitia. Amekuvusha, amekuleta mwaka huu mwingine, amekuleta katika season nyingine, majira mengine. Macho yako yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Karabashandarabakoria. Shika simu yako, shika redio yako, chochote ambacho unanitumia kunisikiliza. Nataka nikuombee. Ripo koshaka. Naongea na mtu ambaye amechoka, nataka kuacha kazi. Rapo saka, usiache. Macho yako yatiwe nuru, uanze kuona ukuu. Atabadilisha hiyo changamoto unayopitia kuwa baraka. Ripo koseketaka yama. Rando ropo soko ropo koria masaya.
Landoroposhiria, shika simu yako niombe. Bwana anakuvusha. Raposaka rinda ramashanda rabako. Kuna vita imeinuka. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, ninakuona wanakuonea wivu walimu wenzako. Raposeke, na unatamani uame hiyo shule kwa sababu unafanya vizuri. Kapa yandorobosiria randa rapashaka, macho yako ya nuru yatiwe nuru. Ikaposaka, macho yako ya nyama, macho yako ya moyo yatiwe yote nuru. Riposoko, kuna ukuu wa Mungu katika hiyo vita. Usiogope. Karamashanda ramosaka yama, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, kutana na mtu huyu kwa jina la Yesu, avuke, macho yake yatiwe nuru, aone ukuu wako. Bwana, onyesha nguvu zako, onyesha matendo yako makuu juu ya maisha yake, yamvushe kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu uliohodari wa vita katika maisha yake, katika hatima yake. Hii hatima lazima Bwana unampa kurithi ukuu wako na utukufu wako, unampa kufanya vizuri kwenye biashara, unampa kufanya vizuri kwenye project, mradi alionao, unampa kufanya vizuri katika mahali popote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabashandarabokoria masiria. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Amina. Ukiwa umenisikiliza namna hii, nataka nikwambie nimekuombea mambo haya, macho yako yatiwe nuru, uanze kuona vitu vya tofauti na uanze kuona tofauti. Watu wakisema hatuwezi, sema ninaweza, kwa yeye atutiaye nguvu. Unaona kabisa macho ya nyama hayaoni mpenyo, sema mimi ninaona. Anza kuwa kama chizi wa kiroho, unaanza kufanya vitu ambavyo ni zaidi. Naona mtu ambaye hajawahi kupata mtoto kabisa kabisa, na akipita duka la nguo huwa ambalo ni la nguo za watoto, nguo za watoto, anaanza kulia kwa sababu hajapata mtoto. Huyu ni mwanamke, kwa jina la Yesu. Karaposiki chisaka poseketayama, hicho kifungo, huo utasa unaachia kwa damu ya Yesu. Karabashaka yanderebosi, anza kuona ukuu wa Mungu, Mungu atakuvusha. Niseme kabisa, kama hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, rudia maombi haya. Sema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako, nami nimekiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na mambo yake, na kukubali wewe uniongoze. Kuanzia sasa mimi ni mali yako, katika jina lako Yesu, amen. Ukiwa umerudia maombi haya, utakuwa umeokoka. Nitumie meseji kwa namba ya 0763 43 36 35, 0625 77 66 71. Narudia 0763 43 36 35, 0625 77 66 71. Utanipata pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Jackson Kaberwa. Ingia Facebook, ingia YouTube, subscribe. Kuna kineo cha kusubscribe ili uweze kuyaona haya mafundisho moja kwa moja. Nikimaliza kuzungumza hivi yatakuwa uploaded tayari katika YouTube. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia na utafanya vizuri, na wewe utakuwa great kama yeye alivyo great, utakuwa mkuu kama alivyo mkuu kwa jina la Yesu. Na kutamkia tukutane katika kipindi kijacho. Neema ya Bwana, vile ambavyo tunaongea mahali hapa, ninazungumza na wewe. Tukikutana tena siku nyingine, uwe wa tofauti na uweze kuona mambo makubwa na mambo makubwa yaonekane kwako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini kwa mamlaka ipitayo majina yote. Ulikuwa na mimi ndugu Jackson Kaberwa. Mungu akubariki sana, akuwezeshe uendelee kusikiliza vipindi vinavyoendelea. Neema ya Bwana isipungue. Nakuombea Bwana afanye zaidi kulingana na nguvu zake na ukuu wake. Amina.
Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.